Burudani wataipata Mandonga Mtu Kazi. Mandonga huwa hapoi. Muda mrefu kidogo alinipumzisha na nilikuwa sijatoka katika mchezo wa boxing, niliambiwa nipumzike. Na mimi kupumzika kwangu sijapumzika tu bure, niliingia msituni na nikaenda kuitengeneza ngumi mpya na ndio nimetoka nayo leo. Kama unavyoona TV ya Lobby One Farmers inanifanyia interview leo. Sasa nasema hivi, ngumi nilokuja nayo sasa wana Chato, hii inaitwa Mlundula. Huu Mlundula umwache mtu salama. Mlundula hii ni ngumi ambayo ukikutana nayo lazima upoteze maisha. Kwa hiyo akawa akijua kabisa Mandonga Mtu Kazi kaja kivingine na Mandonga Mtu Kazi kakanyaga ardhi nyingine kwa baba John Pombe Magufuli hayati. Kwa hiyo kazi bwana wataielewa leo. Yaani Mlundula ni ngumi ambayo iliokuwa kama ngumi ya waasi. Ni ngumi imekaa sana msituni ambayo haijafanya maovu. Sasa hii Mlundula ndio imetoka sasa rasmi kuja kufanya maasi Chato. Kwa hiyo hii ngumi kaka, ukikutana nayo kaka, umepoteza maisha. Ni ngumi ambayo haina usamaria mwema, ni ngumi ya roho mbaya ambayo bondia yoyote duniani hajawahi kuipata ngumi hiyo. Ngumi hiyo anakuja nayo Mandonga Mtu Kazi. Watu wa Chato watanitafutia uwanja wa kwenda kumstiri ndugu yetu huyu bondia anaopigana naye, watafute sehemu kwenda Nasemaje?
Kwanza unamjua bondia unapigana naye?
Huyu anamuita Ali Mgoa, sijui Ali Mgoya, mimi siwajuagi juagi sana. Mimi kawaida yangu kuwafanyia kazi na kumaliza majukumu, kumaliza shughuli. Napita nao chap kama kipanga vile. Ya.